Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa watazamaji. Siku hii ya leo nina furaha kukuletea neno la Mungu. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Janerose Khaemba, bado natoka sehemu za Trans Nzoia. Nina furaha kukualika kwa sababu ya neno la Mungu siku hii ya leo ili ubarikiwe pamoja nami. Na ujumbe wangu siku ya leo ni swali kwako. Je, mzigo wako umempa nani? Wakati huu nataka kunena na wewe kuhusu mzigo. Na ninajua ya kwamba kuna mizigo sampuli mbili. Kuna mzigo ambao unaweza kuwa mwepesi kwako na kuna mzigo ambao unaweza kuwa mzito hata ukashindwa kutembea mpendwa. Siku ya leo teka sikio lako ninaposoma neno hili. Ujumbe wa siku ya leo ninautoa katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 11. Nitasoma mstari wa 28 mpaka 30. Biblia inasema hivi ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Neno hili wapendwa, ninapoliangalia linanena kuhusu wewe pamoja na mimi. Maana kuna uwezekano kuna mzigo ambao umelalia maisha yako. Kuna mzigo leo hii ambao umelalia kazi yako. Kuna mzigo leo hii ambao umelalia biashara yako. Na siwezi nikajua ni mzigo gani ambao umekuwa mzito katika maisha yako. Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu ananena jambo hili akiambia wanafunzi wake, na leo mimi ninakwambia wewe ya kwamba mzigo wako ambao umekulemea hautauweza peke yako mpendwa. Ni vizuri ukeuke, uinue macho yako mbele za Bwana, maana Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haijalishi ni mzigo mgani ambao umepepeshwa. Huenda umepepeshwa na mizigo ya magonjwa. Yesu anasema siku ya leo, mizigo yako utakapotua miguuni mwake, utapata pumziko katika maisha yako. Huenda kuna mizigo ya mahangaiko. Mahangaiko imekaa muda mwingi katika maisha yako. Jambo lolote unalolikuza halisongi mpendwa. Unakuza biashara haiendelei. Unatafuta mchumba haupati. Nataka kukwambia ya kwamba hiyo ni baadhi ya mizigo ambayo ninaiongelea na ambayo Yesu Kristo mwana wa Mungu anaongelea. Ya kwamba utakapotua mizigo yako miguuni mwa Yesu, unaenda kupata pumziko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, siku ya leo nina habari njema kwa ajili yako. Wewe ambaye umepungukiwa katika maisha yako, wewe ambaye umepungukiwa na shida na magonjwa, wewe ambaye vitu vingi vimelalia maisha yako, hata ukilima shamba mwaka huu unaangalia mahindi yako umeweka mbolea, lakini haifanani kana kwamba imewekwa mbolea. Nataka kukwambia hivi ya kwamba msiko wako tua miguuni mwa Yesu, nawe utapata pumziko katika maisha yako. Biblia inaendelea kusema ya kwamba nitawapumzisha. Iweni wanyenyekevu na kujifunza kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Iweni wanyenyekevu na wapole ndani ya maisha yenu, maana Yesu Kristo mwenyewe anasema ya kwamba yeye ni mnyenyekevu wa moyo. Wakamkwa wapendwa watazamaji, siku ya leo, wakati kiburi kimeinuka katika maisha yako, ndiposa Bwana atakushusha. Lakini wakati utashuka uwe mpole na mnyenyekevu katika moyo wako, ninajua ya kwamba Bwana anaenda kufungua milango yako. Bwana anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Bwana anaenda kufungua biashara yako. Bwana anaenda kufungua mlango uliofungwa na wachawi na wakanga. Bwana anaenda kuamuru baraka kutoka mbinguni sije juu ya maisha yako. Biblia inasema ya kwamba Yesu mwenyewe akasema ya kwamba maana msiko wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Haleluya! Msiko wa Yesu, wakati utatua miguuni mwa Yesu, msiko wako hautakuwa mzito tena mpendwa. Magonjwa yaliyokuwa yamekulalia yanaenda kuondoka. Miguu ambayo imekusumbua muda mwingi inaenda kupona. Magonjwa ambayo yamekaa kifuani mwako inaondoka, maana Bwana ameamuru uzima uje juu yako. Wapendwa, siku ya leo nataka kukwambia hivi ya kwamba Yesu mwenyewe anasema ya kwamba nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi.
Wakati utakeuka na kusiacha njia zako mbaya, ndipo Bwana anaenda kuamuru baraka, ndipo Bwana anaenda kuamuru uzima, ndipo Bwana anaenda kuamuru amani ije juu yako. Lakini wale watu ambao wamekuwa vizirani, wamekuwa vizingiti, wamekuwa ni katika maisha ambayo wanajiona kana kwamba wanaweza, na kwambia ya kwamba utakaposhuka tu msiko wako utakuwa mwepesi, maana msiko wa Mungu ni mwepesi na nira yake ni laini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliponena jambo hili, aliona kuna watu wamebebeshwa mizigo na hawajui. Leo hii kuna uwezekano umebeba mzigo katika mabega yako miaka mingi, lakini haujaelewa ya kwamba kuna mahali unaweza tua mizigo yako. Umebebeshwa mizigo ya magonjwa, umetembea kila hospitali katika taifa la Kenya, hata ukaenda mpaka China. Nakwambia ya kwamba pumziko la magonjwa si China, si kwa waganga, si Kenyatta Hospital. Mzigo wako tua miguuni mwa Yesu na utapata pumziko katika maisha yako na mwili wako utatulia. Haleluya. Wapendwa, wacha Mungu akubariki unapokaa na kutafakari neno hili, maana Yesu mwenyewe amesema njoo, anakuita njoo, na mzigo wako ambao umepepeshwa tua miguuni mwa Yesu. Ndoa yako itapona, watoto wako wanaenda kuinuliwa, mume wako anaenda kubarikiwa, kazi ya mikono yako inaenda kubarikiwa, laana zilizoinuka juu yako zinaenda kuondoka, wachawi waliokuzunguka sasa hawatakuwepo, wanaenda kulala na maisha yako itaendelea. Maana yeye anasema ya kwamba mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Mpendwa msikilizaji, mtazamaji, iwapo unasikia sauti hii, fanya moyo wako kuwa mwepesi. Keuka, siache njia zako mbaya, mrejee Mungu. Ile misika ambayo umepepeswa siku ya leo, tua miguuni mwa Yesu. Yuko tayari kukukuza na kukuinua, maana yeye ni mwenye nguvu. Anasema ahadi zake ni za milele, ahadi zake ni ndio na amina. Leo hii ninashukuru kwa sababu umenipa masikio lako na ninajua neno hili linaenda kukusaidia katika jina la Yesu. Nataka niombe na wewe siku ya leo. Inamisha kichwa chako ninapoomba. Takatifu, uketie katika kiti cha enzi, umeinuliwa juu ya mataifa yote, juu ya miamba zote, hakuna Mungu aliye kama wewe. Unasema niite, nami nitaitika, nitatenda mambo makubwa magumu msiyoyaweza. Siku ya leo Jehova, nainua mikono yangu mbele zako. Ishara ni kwamba ninapondeka mbele zako kwa sababu ya wateule wako ambao wanasama kwenye magonjwa, ambao wanasama kwenye shida, ambao wanasama katika hata mambo ambayo siwezi nikaelewa. Bwana, wewe unawajua. Nyosha mkono wako Baba, ukawaguze, ukawaponye, ukawainue, ukawabariki na kuwatunza sawa sawa na neno lako. Maana neno lako linasema ya kwamba watakaoachilia misiko yao miguuni mwako leo hii wanapata pumziko la uzima. Bwana, ukawabariki wazee, Jehova, ukawabariki wa mama, ukawabariki watoto, ukawabariki na hata watu wote wanaosikiliza neno hili katika jina la Yesu. Wengine wamefungua biashara hawana wateja, Baba unawapa. Wengine ndoa yao inayumbayumba, Bwana unawapa amani. Wengine wamekosa matumaini, siku ya leo unawapa matumaini. Bali kwa mamlaka na nguvu ambazo umenipa, ninataka kunyamasisha kila nguvu za giza, nataka kunyamasisha kila laana, misukumo na miandamo ambayo inaandama watu wako wamekosa mwelekeo. Wengine wameishi hali ya kuhangaika na kuchanganyikiwa. Leo nanyamasisha hizo nguvu kwa jina la Yesu, zinaenda kuzimu, hazina mamlaka juu ya watu wako katika jina la Yesu. Waponye watu wako, ponya taifa la Kenya, ponya studio ya Ultimate, ponya mteule wako.
Bwana Philip anaposimama na kazi, Bwana panua mipaka yake katika jina la Yesu. Ponya jamii yake, ukawainue na kuwapa nguvu na matumaini, wasikie kuendelea katika safari hii. Bariki kanisa ulilonipa pamoja na wapendwa ninao hubiri pamoja nao katika jina la Yesu. Bariki taifa la Kenya, bariki kaunti ya Trans Nzoia. Bwana ukatusaidie, ukatuneemishe, ukatupe hekima na maarifa tunapoendelea kufanya kazi hii, kwa pendo la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba. Amen. Amen. Bwana awabariki sana. Bwana awatende mema. Mnapoendelea kufuatilia vipindi hivi, ninajua ya kwamba utakaposimama pamoja nami katika huduma huu, hautapaki jinsi ulivyo. Bwana anaenda kukuinua. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa na uzao wa tumbo lako, utabarikiwa unapoingia, utabarikiwa unapoondoka. Kabla unga halitapungua katika jina la Yesu. Bwana wabariki wapendwa ambao wamesimama nami katika huduma huu. Mnapoendelea kusapoti kazi hii, Bwana anaenda kuwainua katika jina la Yesu. Bwana wabariki sana, watende mema. Amen.
Uinuliwe Bwana,
Jicho la Bwana li kwa wale wamchao, wasingojeao fadhili zake watapona.
wamchao Bwana.
Jicho la Bwana li kwa wale wamchao, wasingojeao fadhili zake watapona.
Jicho, jicho la Bwana, fadhili zake Baba.
Jicho la Bwana li kwa wale wamchao, wasingojeao fadhili zake watapona.
Oh, jicho, jicho la Bwana, wamchao Bwana.
Jicho la Bwana li kwa wale wamchao, wasingojeao fadhili zake watapona.
Oh, oh,
Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwauisha wakati wote wa shida. Nafsi zetu zinamngojea Bwana Yesu, yeye mwaminifu na msaada wa kweli. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwauisha wakati wote wa shida.
uwaponya Baba. Oh, yo, yo, yo.
Nafsi zetu zinamngojea Bwana Yesu, yeye mwaminifu na msaada wa kweli. Jicho la Bwana li kwa wale wamchao, wasingojeao
Jicho mchao Bwana,